No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Yenye ilichapwa haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Wapi? Hebu niache.
Akakuja.
Deal na huyo peke yake.
Hebu toka hapo. Hebu simama.
Nilizaliwa kwa hii boma. Hii boma inakaa ya wazimu.
Hey, ni mimba. Hebu simama.
Nasimama naenda wapi?
Hebu simama uende pale kwa Enda usimame mahali Rachel wako.
Naenda wapi? Si wewe ushughulike na ule.
Ah, nimesema simama.
Wewe shughulika na ule, kwani mimi ndo umezaa?
Haya, haya, haya.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Eh?
Si hata anakudanganya venye aliniruka na anaruka hivyo mambo.
Anaruka kiaje? Anaruka kiaje? Nataka hiyo story unipatie mzuri.
Sasa unataka kupewa story nyingine gani? Si nikwambia huyu mtu wa kurukaruka.
Si umesikia amesema aje?
Huyu mtu wa kuruka mama.
Mliachana kama miezi 6 ishapita.
Hey. Wewe unaamini wanaume aje?
Na unasema uko na mbore yake. Na ni wewe ukaenda ukaamboti.
Nauliza hivi. Uliamini fathe akasalisha sister in yako. Ni ukweli? Mtoto mwenye ameolewa na kijana wako uliamini fathe sana.
Ndio maana
No, unataka kunionyesha venye unaamini wageni ama wanaume.
haya, juu naye alifanya hivyo na ukaona tu ufanye tu ile kitu.
No. Hapana, mimi sisemi hivyo. Sasa unaona umeanza kuamini tena Steve.
Kwa nini Steve amekataa?
Huyu ni kijana mwenda wa simu na huko. Ai.
Ulikuwa umemtafuta akiwa mwenda wa simu.
Wanaume wengi ni wadasimu, hakuna mwanaume kwa hapa vizuri. Kama fathe amezaa na ai, wewe niambie madhe kuna wanaume.
Ah ah. Unajua hatutaelewana na wewe Lecho.
Sasa kazi oh, mimi sasa itakuwa inabidi mimi sawa, elewa. Tunaelewa.
Wewe na nyinyi wawili.
No, Masi ni msichana wako.
Wewe wacha kuniangalia.
Masi ni msichana wako mzuri sana. Wacha kupea uhondo yangu.
Mzuri sana.
Nichukieni, nifukuseni ni sawa mama.
Hii mambo mnaniletea nini? Mambo ya aibu gani hii?
Nifukuseni ni sawa. Sasa hii naona, sasa hii tena unaniingililia, umeongea na Steve.
Si wewe.
Venye no.
Na uko na kiherehere mpaka ya mdomo ni kama mimi si mama yako.
Sio kielele.
Nyinyi wawili, nyinyi kujeni hapa
Sasa ona
Mama, hebu
wewe.
tena.
niache.
Unajua ninasikia kama
Mimi usijaribu hata kunipiga.
Unasikia vile nakuongelea sana mimi, unaona tu mimi, unasikia vile atusijaribu.
ninaswarushi na huko. Ah. Hebu kuja hapa hata wewe.
Mimi nakuja naenda wapi?
Sawa. Kuja usimame hapa haraka.
Naenda wapi? Hebu niache.
Kuja.
Deal na huyo peke yake.
Hebu toka hapo. Hebu simama.
Nilizaliwa kwa hii boma. Hii boma inakaa ya wazimu.
Hey, ni mimba. Hebu simama.
Nasimama naenda wapi?
Hebu simama uende pale kwa Enda usimame mahali Rachel wako.
Naenda wapi? Si wewe ushughulike na ule.
Ah, nimesema simama.
Wewe shughulika na ule, kwani mimi ndo umezaa?
Haya, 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 haya.
Hebu niache.
Haya, haya. Umefika hapo hii? Nimesema haraka.
Mimi siendi mahali.
Simama. Hebu toka hapo.
Nasimama nikienda wapi? Sitoki.
Sasa mambo ya Rachel na Mercy inaingililia wapi?
Yeah.
Juu hii mambo yote ni kama nakaaga mahali pamoja, wanapika, wanapika, wanapika na wanakula.
Deal na Rachel. Tunapika na nani? Mtoto wako ndo ule, wewe deal na yeye.
Hiyo story zote. Si ndio umempeleka akaaboti?
Mimi, mimba ilikuwa yangu.
Na kwa nini ulimpeleka?
Si ni option yake, alisema anataka kutoa.
Hai, hapana.
Juu anakuogopa.
Ananiogopa ni mimi nilimpeleka akapata mimba. Kwa nini hakuniogopa?
Muulize ndo huyo.
Kwa nini haukuniogopa ukienda kupata?
Sasa hii ndio nafanyaga hata nikipata kitu siwezi nikakwambia.
Ndio nakuuliza.
Juu kuliko kama vile mzazi.
Ukienda kupata mimba, kwa nini haukuniambia?
Hiyo ni kawaida ya wasichana, hata mama unajua maybe ulienda huko ukatembea na mtu hata kama hukuzaa nje. Ni bahati tu mbaya.
Hapa ndio. Na kwa nini zaidi ndio mnapigania simu na baba Mwangi, baba Mwangi, baba Mwangi?
Mimi sikumpigia simu, nilimwambia juu ni baba yangu najua ananisikiliza.
Ah. Mimi nasikia kama nitawaua nyinyi wawili.
Yaani hata kitambo nikifukuzwa shuleni nilikuwa wewe hutaki kusikia nini tumeambiwa na mwalimu.
Hebu ambia huyu alipe hiyo story vizuri.
Mpaka nikae chini na father ndio tusikilizane.
Mwambie alipe hiyo story vizuri.
Hujai kubali kunisikiliza. That why mimi nasikilizanaga na father juu mimi nilikuwa nikikaa chini na nilikuwa nataka kuja kwa hiyo kitu akueleze.
Si atakuja. Si atakuja.
Rachel, mimi nataka tu tuambie kweli mimba ilikuwa ya nani? Steve amesema si yake. Vile anaongea tu kwa simu anasema ni kama hata mliachana kitambo.
Si ndio hiyo?
Mimba ni ya nani?
Ilikuwa ya Steve.
Acha uongo.
Si Steve amesema hapana.
Kawaida ya wanaume kurukaruka.
Acha uongo.
Ni wamama wangapi wanalea watoto wamezaa na mabwana sana na mabwana wanawaruka. Wanaume wanaishi hivyo.
Umesikia amesema aje?
Na mama anatetea wanaume na amefanyiwa kitu baya na bwana yake.
Mwanaume amesema aje? Amesema yeye si yeye mwenye mimba ya Rachel.
Wewe ni mtu wa kutetea mwanaume, unajua tu venye wanaume wako na umezaa kijana.
Siwezi mtetea, lakini kulingana venye ameongea nimeona,
Ni kesi ngapi zimeletwa hapo za Mwangi? Najua hata maybe hajui. Ni wanawake wangapi hapo wameletwa wako na mimba za huyo bwana yako? Na madhe anajua hivyo na anatetea wanaume.
lakini kulingana venye ameongea, umesikia aje Su?
Anasema iko yake. Sasa sijui.
Sasa mwanaume anaweza sema kitu yoyote. Anaweza hata kukuchapa saa hii na anasema hajakuchapa.
Odi.
Karibu.
Habari zenu?
Mzuri.
Oh, mambo kelele ni nini unasikia mnapiga tu kelele? Rachel. Ni nini mbaya?
Mimi huku ni kuchapwa tu.
Kwa nini Mama Mwangi?
Huyu na huyu anasikania karibu aniue.
Mbona unachapa mtoto?
Tunashikania na nani?
Bali umeleta mshana zenye sieleweki hapa.
Na kwani si ni story ya ukweli?
Nyumba itakuwa tu ni kelele, kelele,
Kama ni
Hebu kwanza,
kelele.
ukweli mbona kusema kitambo?
hebu ongeeni mkiwa watatu, mniambie ni nini hiyo mumepanga ama mumefanya sasa ili mniite kuniuliza hiyo maswali.
Hebu ongea na hawa watoto wako.
Mbona analia?
Si ndio nimekwambia uwaulize? Mimi usijaribu kuniuliza maswali hata moja.
No, unajua nilikuambia amani. Kelele, kelele, kelele. We solve these things.
Tunasolve nini? Si ndio maana nimekwambia kwanza uwaulize ni nini?
Mbona sasa unafanya mtoto alie?
Unasema mfanye wametuchapa huku kama manini,
Sawa, muulize analia kwa nini?
Kwa nini anawachapa?
tumeumizwa huku.
Hebu muulize analia kwa nini?
Ni kwa sababu gani? Kwa nini unachapa watoto wa mama Mwangi?
Mimi sijui ni maneno gani nimesema mapema.
Muulize analia nini?
Huyu ndiye sijui mimi nimekuja.
Sasa hiyo hujui.
Niliingia asubuhi. Niliingia usiku. Asubuhi nikatoka mapema nikaenda nikashukana.
Na
Mimi nimewakuta tu hapa kwanza mimi vizuri. Baadaye nikamuuliza iko wapi lunch, akaanza kuongea vibaya. Sasa pigia wewe dawa simu sijui, nikamuuliza kwani kuna shida. Akaambia huyu ati sasa niambie kenye nilikuwa nasema maneno zenye amepeana hapa hata siwezi pewa wakati wa kujiexplain. Nimepigwa vita ingine mbaya sana. Sasa huu sijui ameambiana madhe maneno. Alikuwa already wameongea kitambo. Juu mimi kuingia nafikia nakuta nakuja tucheke na tunachekaga. He. Kile nimeona kwa hii nyumba sijaiona.
Mama Mwangi, vita ni ya nini?
Hebu niambie kwanza, ukiniuliza vita ni ya nini?
Na mambo mingi,
Hiyo pesa ulitumia ule, ulimtumia pesa ya nini?
pesa gani?
Kuna pesa ulituma kwa simu ya huyu.
Sasa pesa?
Huyu akipelekwa akatoe mimba.
What? Hiyo ni mambo gani?
Ti mambo gani? Ni mimi nilituma pesa ama ni wewe?
Ni mimi nilituma pesa.
Ukasema wapelekwa na nisijue hiyo kitu.
Lakini
Hawa walikuwa wanaficha nisijue. Lakini suri huwa ametoboa siri.
mambo gani haya kwa hii nyumba? Sasa wewe, kelele ndio mingi kwa nyumba.
Wacha kuniambia mambo ya kelele.
Na nyumba haiwezi jengwa na kelele.
Wacha kuni. Ndio maana wewe wakati utumangi pesa au unaenda na huko kasi yako ni ya wanawake, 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 wanawake. Sasa umesaa na huyu.
Hapana. Sasa mimi nilikuwa najaribu kusaidia. Rachel ni msichana yangu.
Kunisaidia na nini?
Na siwezi taka kuona maisha yake inaharibika. Alikuja akanililia, akaniambia baba, iko hivi na hivi na hivi.
Wewe uliniambia.
Nifanye namna gani?
Wewe uliniambia kama Mama Mwangi, uniambie Mama Mwangi kuja hapa kuna kitu imehapenia Lecho.
Unajua ningekuambia, lakini pia ndio nakuambia kelele yako saa zingine hata nikija unipi nafasi, usiponipa nafasi nitafanya namna gani?
Juu ai. Mambo imesidi hii mambo.
Usiponipa nafasi sasa ninaona hapana, sitaki unaona venye umemfanya. Wakati huo ungemfanya namna gani?
Hapana, hata saa hii vita haijaisha.
Sasa hakuna haja ya vita, wacha kupeleka maneno polepole. Hakuna haja hasa ya kutupia nini watu mambo yetu, kwa sababu tutaharibu boma tu sasa kabisa, na ni mzuri pia kuangalia Watu wanatuchukulia namna gani?
Kuangalia nini?
Sasa tutakuwa tena ni kuharibu bali because of kelele kelele kelele, mama Mwangi
Unajua hii Baba Mwangi, wacha nikwambie, mambo bado
tena bado mambo imeisha.
haijaisha. Juu lazima nijulishe mama ya Masi.
Mama ya hapana, pole pole, kama boma, kama boma.
Ya Masi lazima atajua. Sawa, kwanza nataka basi uniambie kitu kimoja Baba Mwangi. Wewe kwa nini ulitumia huu pesa apeleke huu hosi akaende akaabort? Swali yangu ni hiyo tu, nataka unijibu.
Mama Mwangi, sababu niampatie huyu, nimtumie Mama Victor.
Ungemuita bibi yako, si mumezaa Victor na yeye na wewe?
Ni mpole. Sasa si ungojee, umeniuliza swali tena unaanza kunijibu.
Ai, unamuita Mama Victor kwa nini? Muite mama, muite bibi yako na mimi uniite pia. Si mumezaa na yeye?
Mama,
Unamuita baba Mama Victor kwa nini? Mwite mutumia waku. Ye muticiarite Victor nake. Ũgĩcoka ũtinde ũkĩgerera na kũu ũtinde ũkĩmwĩta nyira na Victor. Mwĩte mũtumia onawe ndigithia rĩu nĩ ũthire mũno.
sasa nilikuwa nikuelezee, umeanza kuleta mambo mengine. Nilimpa huwa wanaongea. So na mimi nikaongea na yeye, nikamwambia fanya hivi na hivi na hivi, lakini mama yenu afanye nini?
Haya, sawa.
Asijue.
Ngojea basi. Ni sawa.
Sikatai yote umesema. Nataka Mercy arudie kenye alituambia. Si ndio huyu? Mercy uongee haraka.
Si mimi mlionitumia pesa tutoe mimba ya huyu.
Yeah, yes.
Na mkasema mama asijue. Sasa inakuwaje eti mimi ndo nilikuja na option ya yeye akatoe mimba?
Unajua sasa hayo ni maneno ambayo unaongea
Na plus sasa vile huyu anaongea na wewe vile unaongea kuna kitu iada hapa hapa katikati. Na si mara moja nimewafumania.
kufumania wapi?
Tufanyia
Sasa unataka kujifanya ujue.
vitu tueleze tusikie basi.
Masi, kwani kuna huko umesema kila kitu?
Mtakasaji.
Umetufumania wapi?
Mtakasaji. Kanzidi.
Mi sijasema mimi ni mzuri.
Kama nini basi? Tutangazie basi.
Ni mara ngapi nimekuja huku wa madhe hayuko na wafumania
Tufumanie kivipi?
kwa room yako?
Eh?
Sasa wewe unajifanya ujue.
Sijui kabisa.
Mnapata nani kwa room ya Rachel?
Wote wawili, baba na huyu.
Nani na nani? Wakifanya nini?
Mnafunga mlango ya nini? Kwanza baba anaingiaje kwa room ya msichana?
Unajua hii boma yote ni yangu.
Hii boma itaisha juu ya huyu. Hii boma nilijua itaisha juu ya huyu.
Hii boma yote ni yangu. Na hakuna mahali siwezi nikaingia.
Ukweli madhe alikuwa anakosea. Kutoka kitambo madhe alitaka mwanamke aende. Tukamshika.
Hebu nikuulize Baba Mwangi, ilifikaje unaenda kuingia room bedroom ya msichana wako?
Unajua akinipata huko si ati niko kuna mambo ambayo inaendelea.
Hata nikikwambia hauna adabu, si unaweza nitusi?
Adabu na
Unaweza sema nimekutusi?
nyumba ni yangu.
Hauna adabu, hata hauna haya.
Watoto ni Kwa kuwa kumeharibika kitu huko ndani,
Nini unaendeaga kwa bedroom ya msichana wako?
nitaendea majirani
Mpaka haya, Mercy amesemaje? Aliwakumbatia wapi?
nikiwa huko.
Mkifanya nini na mlikuwa mmefunga mlango? Mercy ama hakusema hivyo?
Nimesema hivyo.
Ulipata mlango imefungwa.
Kifanya nini nafanya? Oh, ulipata mlango imefungwa na uliingia aje? Kama mlango ilikuwa imefungwa.
Mlango ya room yako ilikuwa imefungwa.
Ai. Na ukaingia ndani ukatukuta ikiwa imefungwa. Ama tulifungua. Tulipata mlango ikiwa imefungwa na aliingia ndani.
Mimi sielewi.
Naingiaje mlango ikiwa imefungwa?
Hey, Baba Mwangi, hiyo ndio kazi yenye
Siku hizi imekuwa angel.
Naingiaje mlango ikiwa imefungwa?
nikitoka tu hivi. Baba Mwangi, ndio kazi hii,
Malaika. Malaika aliingia tu ama ni jini? Sio kama wewe ni jini basi.
hiyo ndio kazi unafanyaga nikitoka huku.
So it's true babako anaingia kwa room yako na mnajifungia.
Mimi sijui nasikia na usiatuambie je najua.
Okay, ulikuwa umejifungia kwa nini?
Ndiye najua tuambie.
Kwani mlikuwa mnajifungia bedroom yako?
Mimi I don't. Si tuweze tutangasiwe na mtangazaji.
Babako amesema ni ukweli anaingianga room yako. Mbona mkajifungia?
Anaweza ingia huku ni kwake. Huku ni kwake.
Mbona mmejifungia?
Aje tangu lini mzee akaingia kwa room ya msichana?
Si amesema huku ni kwake. Si mumuulize basi.
Lakini ndio nataka kujua anaingiaga aje kwa bedroom yako na mnakaa huko.
Huyu amesema huku ni kwake. Hizo swali mnafaa muulize yeye.
So ako na right ya kuingia kwa msichana mkubwa kama wewe.
Ako na haki ya kuingia kote kwake. Kama venye tu aliingia kwa huyu, si aliingia? Bado ni kwake.
Kwa hivyo kunaonekana kuna kitu Rachel unaficha.
Kama aliingia mpaka kwa bibi ya Mwangi, huenda ikawa kote ni kwa. Tuwezi jua.
Kwa hivyo inaonekana kuna kitu unaficha.
Kuna kitu naficha.
Baba Mwangi, hiyo ndio kazi yenye unafanyaga.
Mimi nataka tueleze mambo najua.
Usiseme kazi ambayo ninafanyanga.
Inaonekana umelala na msichana wako,
Eh? Kulala tena.
umelala na bibi ya kijana yako, mpaka umempatia mimba.
Hatuwezi lala na baba yangu aje? Ai, kuna vitu zingine hata mkisema mnafaa mnasikia aibu bwana.
Mimi
Aje nitalala na baba yangu.
nimekuelezea vizuri.
Mi nataka haujanijibu Baba Mwangi, unaendaga kufanya nini bedroom ya msichana wako?
Nikakuuliza swali, nikakujibu.
Na ni msichana mkubwa, si mtoto mdogo. Tuseme ati ni usingizi alikuwa ulikuwa unaenda kumwangalia.
Huyu ni mtoto yangu.
So mtoto mwenye ako na mpaka matiti na matako hivi, unaingia mpaka kwa bedroom yake akicheji uko hapo,
Huyu ni mtoto yangu.
Wewe sijui baba kwangu.
hata we hauna haya
Nani alisema alikuwa na change?
eh?
Unajua mimi hata sijui ni nini hapa tuna kesi. Juu mzee ashakubali anaingianga room ya Rachel ni kwake na mnajifungia sijui juu ni kwake.
Juu ni kwake, huku ni kwake. Tafadhali.
Si ni sawa?
Ni kwake huku. Na ukitaka kujua ni kwake, mpaka kwa Mwangi ni kwake, sawa? Unanielewa? Wewe huwezi elewa huku, wewe ni mgeni huku. Mambo ya boma uliza wenyeji. Wewe kaa utaelewa mambo ya huku kwetu, sawa? Huku ni kwa fadhi. Kila kitu kwa huku yote ni ya.
So nyinyi watatu ni
Mimi sijamaanisha hivyo. Mimi ni mtoto wake. Unaona? Hii boma ni yake.
Haizi ambiwa ati pale utaingia huku ni kwake. Na amesema mdomo yake huku ni kwake. Wewe ni mgeni, wewe sielewa.
Sawa.
Mercy, mbona unasema mambo ambayo hauna ushahidi?
Nilijua hii boma itaisha juu ya huyu. Tulimshika tukifikia mtu mzuri huyu.
Hauna ushahidi hata kidogo.
Ushahidi iko.
Watu wanaita boyfriend yako.
Ushahidi iko.
Hauna ushahidi hata kidogo. Hauna nini? Tena unaanza kusema, jana ulisema tulikuwa marafiki.
Wamesema mpaka kuna messages. Wakaangalia kwa simu yangu hakuna. Walikuwa wanasema mpaka huwa tunachat na wewe.
Tena imekuwa venye ambavyo tulifanya, umekuja umesema tulitoa mimba. Mercy.
Nimepigwa vita karibu niuliwe juu yake.
Mercy.
Na mimi namtetea kwa hii boma.
Unataka namna gani? Kwa sababu sasa mimi sielewi. Na jana hata nilikuambia sasa usirudi hapa tena. Ni kwa sababu sasa sijui sasa ni nini ingine utasema.
Tabidi sasa madhe imewezi kumfukuza, tumekataa na yeye, tumewezi kukataa na yeye.
Sijui ni nini ingine utasema.
Eh? Kama nakataanga na mnyama, atakuja kunikula tu. Nyoka ni nyoka.
Basi.
Ukilea nyoka itakuuma tu. Nimeamini.
Basi.
Mugikuyu ndari ahitia.
Yes.
Nikada nyoka no igakuria.
Kwa nini? Why?
Kenye ilifanyika ilifanyika. Mimba yenye ilitolewa unless ni yako yenye hamtaki confess.
Mimba ilikuwa ya Steve.
Steve amekataa.
Obviously mwanaume atakataa. Juu anitaki. Akona wanawake wengine anataka kuweka mimba watupe venye nitupa.
Yeye amesema aje mliachana kitambo, mimba story ya mimba hadi
Hata tunaweza kuwa tulikuwa naye asubuhi nasema mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ni mtu anafanya kitu sasa anaruka. Anaruka damu ikiwa kwa mdomo. Mwanaume mtu wa kuamini. Unasema sasa unaongea ni kama hujai kaa na mwanaume.
Haya mambo
Mwingine mwanaume unakaa na yeye. Ni kesi zile kesi mnaletaga hapa kama unatetea wanaume, mbona unaletaga basi?
umekuwa basi.
Yakuwa tu unakaa na huko mnasofia huko na bwana yako.
Huyu ni mtoto wangu. Eh? Sina msichana mwingine na ninampenda sana.
Na hiyo ndio inafanya umie.
Na akija akiniambia
Anataka umpende peke yake venye juu anasema analigaga huku venye unampenda, iwe ni ndugu yako mdogo. Hata huwezi tenganisha mimi na wazazi wangu, hebu nikwambie wewe utarudi kwenye Masaini, huko ni kwetu, imagine mwenye ataenda ni wewe.
mimi hakuna mtu anataka kukosanisha.
Hata hujaribu kufanya nini kusema ni wewe utaenda.
Sasa ataenda na Victor ni mtoto wa huku.
Atatuachia. Hii boma
Hapana.
Sitoki.
akiendelea kukaa atatuachia.
sioni,
Huyo mtoto siwezi taka kumuona huku kwangu.
unaona Mama Mwangi,
Unajua huyo mtoto atakuwa anatuita aje baba Mwangi? Wewe unajiuliza maswali.
mtoto
Unajua huyo ni my son sasa.
Nakuitaga shosho.
hatutaki mambo iende sana.
Kwa nini siende na wewe umeleta hii furugu yote?
Na ndio siende, ni kweli imekuja. Na chenye kimetokea tukubali, ili majirani tusitoe picha mbaya nje.
Ah. Mimi siwezi kubali. Nikubali aje?
Mtoto tutakosa kulea
Kwa hivyo inaonekana labda ni wewe ulikuwa mwenye mimba ya Mercy.
kama
Ya Mercy na ya Lecho.
Rachel wachana na hiyo mambo. Alikuwa na boyfriend. Na hata sikushinda nikimuuliza jina, hata sikushinda nikipitia.
Na mimi nashuku, unaona pale ulituma pesa.
Yes, ni kwa sababu ni mtoto yangu na singependa apotee.
Inaonekana baba Mwangi ulilala na huyu msichana.
Mimi siwezi lala na baba yangu, hata ikuwe ni nini.
Singelipenda apotee.
Siwezi lala na baba
Na kwa
Ndio maana
yangu.
sababu singependa
unaingiaga kwa rumu yake.
Hata kama baba yangu ningekuja nikuambia, hata kama ni mkali eti nitakwambia, baadaye anafanya hivi na aje, laana.
apotee. Yes, so kwa
Mimi ni Mkikuyu na roho laana sawa Kikuyu.
hivyo ile kitu iko, amani ni mzuri sana.
Nikitego jito ni thahunie. Eli nijue kuliko nilale na baba yangu.
Tukubali maneno, tuwe na amani, tusiwe na vita, tuache vita.
Mimi siwezi lala na baba yangu.
Maanake hii wiki yote hapa imekuwa ni
Hata iliniambia nilale na Mwangi tena sasa.
Eh, Rachel na wewe si utulie.
furugu, furugu, furugu,
Yeah.
Ni hasira.
furugu, furugu, furugu. Basi ziko mbili kwa barabara, moja itakuletea pesa, ingine iletee kijana yule pesa.
Hasira kitu ya ukweli.
He? Sasa baba Mwangi kuna,
Mimi venye huko mimi niko hivyo.
Mambo itulie.
hebu rudia tena. Sirudie. Hata hizo basi mbili zifanya nini? Heri nijiue.
Kwa nini?
Nasikia.
Na hatutaki vita, tunataka mambo iishe.
Ndio maana ulikuwa unasaa na bibi ya kijana.
Ndio mambo kama mambo ilitokea. Susan, najaribu boma isifanye nini?
Yes.
Isisambaratike. Tusije tukafanya nini?
Kasabaratika juu wewe unaonekana kasi yako ni umalaya baba Mwangi.
Pia
Wewe ni malaya ile hiyo.
unajua mambo ya boma tu sasa tusitoe na huko nje. Hapa tumekuwa ni kelele, kelele, vita, hata watu wanashindwa ni nini.
Wacha haiishi. Mambo haiishi.
Sasa Baba Mwangi, uamuzi wako ni upi hapa juu?
Lakini hata nikiuliza,
Unajua Mama Mwangi ameniambia hapa mliongea jana na ukamwambia Mercy ako na mimba yako.
ya nilikubali.
Ulikubali na wife yako hata ametuambia kwamba Mercy ako na mimba. Ah, nani? Mercy. So, unajua
Alikuwa ameniambia.
Masi yako.
ni watoto wawili. Mko na plans gani kwake?
Kwani uko na mimba ingine kando na Victor?
Ako na mimba ya babake ingine.
Ya baba tena. Eh.
So
Lecho, huu ni nani?
Mimba ingine.
kuweza kutatua hii mambo, mimi kuna plan nilikuwa nayo
Nilikuwa nasema watoto na wasimu juu ya Victor. Ndio mwingine anakuja.
Wewe unaweza kubali?
na nilikuwa nimesema na
Plan gani?
Sasa hapa.
hata nimemuelezea,
Ha?
kuna basi mbili barabarani. Moja itakuwa inaleta pesa wapi? Ingine itakuwa inapeleka wapi? Hata huwa inapeleka, si ati itakuwa inapeleka.
Baba Mwangi, unajua jana your wife ameniambia mliongea naye jana na ukamwambia kwamba Mercy ako na mimba yako. Ni kweli? Ni baba Mwangi. Unajua hapa kuna watoto wawili. Mnataka uamuzi wenu ni gani kwa Mercy?
No. Ile uamuzi mimi nimeamua ni kwamba watoto nitasaidia, lakini nitasaidia akiwa wapi?
Kwa Mwangi.
Kama hayuko hapa. Sasa sijui kama watapatana na Mwangi. Mwangi atapatikani kwa simu. So
Ulimfukuza atapatikana aje? Ni nini hiyo unasema apatikane? Hiyo kiherehere yako baba Mwangi ndio sipendi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.